Penzi lilimfikisha Justine Luwali mwenye umri wa miaka 36 katika taifa la Italia. Penzi liligeuka chungu na aliamua kuomba talaka mwezi wa Machi mwaka huu. Ombi hilo linadaiwa likumfurahisha mumewe. Baada ya miezi michache, mamake marehemu alipigiwa simu na kuarifiwa mwanawe amepatikana ameaga dunia na mumewe alikuwa anapanga kumchoma. Familia haikuridhishwa na uamuzi huo na iliomba mwili uletwe nchini kwa mazishi. Kulingana na James Karisa, kakake mkubwa wa marehemu, kulikuwa na maagizo ya wasifungue jeneza watakapokuwa wakimpa marehemu mkono wa buriani.
Macho hakuna, ni kama vidude vilikuwa tu vimewekwa vya plastiki. So na alafu kutoka sehemu hii hapa chini ya hii shingo mpaka chini kufikia hapa kwenye tumbo kulikuwa na hiyo kama kumesonwa. So tayari tukawa tuna suspect. Sanduku ilikuwa imefungwa vile na imekuwa sealed kiasi ya kwamba ni kama ni isifunguliwe tena.
Shirika la Haki Afrika sasa linataka kujua viungo vya mwili vya Justine vilipelekwa wapi.
Kiukweli pia macho alikuwa hana, bone marrows zake zilikuwa zimevutwa. So kwetu ni kuomba ya kwamba uchunguzi ufanywe na tunataka tupate haki kwa familia hii.
Kwa mujibu wa ripoti ya baada ya upasuaji wa maiti, viungo vilikosekana ni moyo, ini na figo.
Hapa nilipo nina shida, nahangaika kabisa, siwezi hata mwili bado uko mochari haujazikwa, sijui nitazika lini mimi. Kwa hivyo naomba serikali yetu ya Kenya ishikane na serikali ya Italy ifanye hiyo kazi hiyo ambayo Bwana itatoa suluhisho.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.